Bana, inakuwaje mambo? Hapa ni East Africa TV pamoja na EastAfricaRadio. Mimi naitwa Shineda himself, niko na mchambuzi Abisai Steven Junior, unampata hivyo kwenye Instagram, anapatikana kupitia Sports Countdown ya Super Breakfast ya East Africa Radio, Kipenga ya East Africa Radio, Kipenga Xtra pamoja na Five Sport ya East Africa TV kila siku ya Jumatatu. Kuliko tuna mambo issue ya Morrison kurejea Young Africans pamoja na sakata la Haji Manara na rais wa shirikisho la mpira miguu Bwana Wallace Karia lililotokea huko jijini Arusha kwenye fainali ya Yanga dhidi ya Coast. Mzee wangu, mambo vipi?
Uko vizuri kama kawa.
Kama kawa tunachambua.
Ehe, nipange sasa.
Weekend imekuwa nzito, weekend imekuwa na matukio, wengine wamekuwa na furaha, wengine wamefunguliwa mashauri kwenye kamati za maadili. Tuanze kuchambua lipi? Nataka nikusikie wewe kwanza.
Nadhani tuanze ile na Bernard Morrison kurejea Yanga. Watu kwanza wanaangalia alivyoondoka. Walikutana na timu yake mpaka kwenda CAS, issue za mikataba, lakini baadaye Morrison akashinda kesi akaenda kwa watani wa jadi wa Yanga kwa maana ya Simba. Wapo mashabiki wengi wa Yanga ambao hawakufurahi, wapo baadhi ya viongozi wa Yanga ambao hawakufurahi kwa sababu aliondoka kwenye wakati ambao alikuwa anamhitaji. Lakini kuna wengine walichukulia kama sehemu ya mpira wakaamua iende. Alivyoenda Simba wengi walimsahau miaka miwili, lakini baadaye akarejea Yanga. Lakini kwa kurejea kwake lazima yale makundi ambayo yamegawanyika yarudi kwenye hisia zile zile. Kundi ambalo walikupenda litakuwa lijafurahi, kundi ambalo lilifurahi kuwa naye kipindi kile watakuwa wamefurahi tena. Kwa hiyo kuna hisia mchanganyiko. Nataka kuamini kuna watu ambao kwenye klabu ya Yanga hawajaridhishwa na urejeo wa Morrison. Ni kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho kinaelezwa huwa na utovu wa nidhamu, kama alishawahi kuthibitika hivyo, Simba mwenyewe akaomba radhi, lakini hata kuondoka kwake pia kulichangiwa na hivyo, kwa sababu alisimamishwa miezi miwili mpaka mkataba wake kumalizika. Lakini pili, namna alivyoondoka ondoka, Yanga wangependa wamuone kama mchezaji ambaye anaiona Yanga kama timu yake mama, kwa sababu ndio ilimtambulisha Tanzania. Lakini alivyoondoka vile kwa kuvutana tena kwenda upande wa pili ikaonekana kama ni msaliti. Kwa hiyo kuna hisia mchanganyiko, lakini hicho kilikuwa cha kwanza. Cha pili, watu wameangalia Yanga imesheheni sana msimu huu na yeye anaongezeka, anaenda kuongeza kitu gani? Hapa Tanzania ukizungumza mawinga wenye skills za kuattack ambao nishawahi kuwaona bora Tanzania, Morrison lazima umweke. Kuna Jose Luis Miquissone, one among the best. Bernard Morrison yupo ndani, Saidi Ntibanzokiza yupo ndani. Kwa hiyo hao ni wachezaji wa daraja la juu kwa level ya nchi, wameprove kwenye maeneo mengi. Kwenda kwake Yanga maana yake ana nafasi ya kumtoa Moloko kwenye nafasi ya winga ya kulia. Ukiondoa majukumu ya ukabaji ya Moloko, mwalimu anaweza kaamua kuopt kwamba sasa na mtu offensive, ngoja niamue kuwa offensive sana. Kwa hiyo kuna nafasi nzuri kwa Moloko. Anamzidi nini Moloko? Anamzidi skills, anamzidi footwork, anamzidi namna kutoka walinzi, anamzidi matendo sahihi ya mwisho kwa Jesus Moloko ambaye amekuwa challenge. Of course Moloko ana goli 3, assist 3, lakini Bernard Morrison ndio top scorer. I mean mchezaji aliyehusika kuna goli nyingi kwa upande wa Simba kwenye michuano Confederation. Amefunga matatu, ameassist 4. Ni michuano mikubwa, ina ushindani mkubwa. Kama ameweza kuonesha hivyo, sio tatizo kumvua namba Jesus Ducapel Moloko upande wa kulia. Lakini kushoto alikuwepo Saidi, ametoka. Hivi karibuni anaingia Chiko. Lakini msimu ukianza watakuwa na option ya Yacouba Songne. Sio, umenielewa? Watakuwa na option ya Dennis Nkane. Watakuwa na option ya Lazarus Kambole. Hao wote hamna ambaye nimeona anamweza Bernard Morrison kiuchezaji. Morrison akiwa na mood nzuri akisema leo naenda kucheza. Mfano bora ni kama ile mechi ya dabi ambayo alifunga kwa foul, Mkuki yule aliwafunga Simba akiwa Yanga. Mfano mwingine Simba walicheza na Red Arrows siku ile mvua inanyesha, alifinya walinzi wanne akamcross Kagere akafunga, na yeye akafunga goli bora kutokea kushoto. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye offensive yuko vizuri sana. Kwa hiyo kama ataweza kuconcentrate uwanjani, kusema ngoja miguu yangu icheze mpira iachane na mambo ya nje, Yanga atakuwa na kitu bora kabisa kwenye upande wa wings. Kama winga moja utakuwa na Bernard Morrison, ikatokea baadaye winga nyingine ukawa na Lazarus Kambole, kwenye bench ukawa na Chico Ushindi, Jesus Ducapel Moloko, bado na Dennis Nkane the Wonder Kid. Unaona haya ni machaguo makubwa. Bado kuna Ambundo, hakuna taarifa huenda kama atatolewa vipi. Hayo yote ni machaguo, lakini faida yake sio tu hiyo, anacheza zaidi ya nafasi hiyo. Ikitokea siku mnataka striker false nine, Morrison ana offer kwa sababu ni mtu danger sana kwenye hayo maeneo. Akicheza nyuma striker pia anaweza kumchallenge Fei kwa sababu yeye ni mzuri kwenye kudribble, kupita walinzi, kufanya runs ambazo ni hatari. Anakupa advantage ya kukusababishia fouls, anakusababishia penalty, yeye mwenyewe anapiga free kicks, still anaweza kufunga binafsi, ana create chance. Kwa hiyo ni winga ambaye kiuchezaji Yanga wamelamba dume. Lakini ambacho cha tatu naona ni kikubwa zaidi ni branding ya chapa ya GSM. Morrison ana faida kubwa sana ya kupeleka brand ya timu au kitu anachokisimamia kiende mjini. Kwa sababu ya visa anavyofanya ndivyo ambavyo vina balance ya akili yake. Watu wengine wanamuona kama mtu ambaye hajitambui na wengine wanadiriki kusema Morrison ni chizi. Of course ana weakness as a binadamu, lakini kuna maeneo ana ubora wake. Sasa vile visa na ule ucheshi wake na namna anavyoishi, watu wanavutiwa kumtazama. Akicheza plus kiwango chonacho anakuwa lulu. Kwa hiyo sasa hivi Tanzania nadhani kuna wachezaji wengi wa kigeni sijaona maarufu kama Bernard Morrison. Sasa hiki ni kitu ambacho GSM anapenda. Kwa hiyo kumpeleka Yanga maana yake nadhani atapata nafasi kubwa ya kutangaza bidhaa za GSM kupitia Yanga. Kwanza anatangazaje? Kwa kuvaa jezi ya Yanga. Branding tosha. Anatangazaje? Kwa kucheza vizuri uwanjani, branding tosha. Anatangazaje? Kwa kutumia akaunti yake ya Instagram kwa kupush vitu vya GSM. Anatangazaje? Kwa kuwa na visa vya vichekesho na vituko kwenye mitandao. Kwa hivi vitu vinne naona kabisa GSM ndio ambavyo amevitazama pia kwenye eneo la Morrison, kwamba hata huo usajili wake wenyewe ni trending tosha kwamba Morrison anarudi Yanga baada ya kuvutana vile, ni kitu kama cha upekee hivi, ni attention ya tofauti. Kwa unaona hiko ni kitu cha kuongezea namna ambavyo maisha ya Morrison yanavyokuwa. Kocha Nabi ni kocha yuko very serious. Nadhani watakuwa wamemapproach kwenye hili kujua na tabia ya Morrison. Kuna agenda maalum ya kupush vitu, ndivyo ambavyo anaenda kufanya Yanga. Of course kwenye team tunaweza tusitegemee kumuona kila siku first team, first team, first team, first team. Kuna siku kocha ataamua kumtumia, kuna siku atamtolea bench. Labda yeye mwenyewe aamue kusema anacheza. Maana akisema anacheza timu yote Tanzania hapa ana nafasi. Kwa hiyo akiamua kucheza hivyo ana nafasi Yanga, lakini siku ambazo hatakuwa kwenye timu maybe anatokea bench au nafasi inaweza kawa issue, umeelewa? Lakini still atakuwa na nafasi ya kupush brand ya GSM kwenye klabu ya Yanga.
Na wewe pia unaamini kwamba dili la Morrison ni kama la uzururaji? Ametoka Yanga, ameenda Simba, ametoka Simba anarudi tena Yanga.
Kuzurura manake kutoka eneo moja kwenda lingine bila mpango. Sasa yeye anazurura kwa ajira kwamba ametoka Yanga ameenda Simba, kapewa dola zake, amesaini kandarasi miaka miwili, kapata makombe akiwa na Simba ya ligi, robo finali Confederation, michuano ya klabu bingwa alikuwa anajaribu kucheza. Huyu mtu ameandika historia. Anatoka Simba anarudi Yanga kwa signing fee, anaongeza mshahara, kutakuwa na nafasi ya kuwa balozi wa GSM, atakuwa anacheza, anajiongezea ufuasi Tanzania. Huyu mtu unaona anazidi kuneemeka tu. Kwa hiyo siwezi kudiriki kusema ni kuzurura kwa sababu ni nature ya kawaida ya mchezaji bora kusajiliwa timu moja kwenda nyingine, ila naona ni vitu vya neema tu vinamuongezekea umaarufu, fedha na rekodi mbalimbali, kwa sababu kutoka Yanga kwenda Simba huwa ni statement, lakini kutoka Simba tena kurudi Yanga hii inakuwa statement kubwa zaidi ya mara mbili.
Kutokana na jinsi alivyoondoka, kesi imeenda mpaka huko kasi imerudi, anarudi tena Yanga. Haiwezi labda ikaleta mgawanyiko. Kuna watu bado wanamtaka Morrison, kuna watu wengine hawamtaki Morrison.
Yes, ili nimesema mapema, wapo watu ambao Morrison alivyokuwa Yanga hawakupenda kitendo cha aidha kusema kufanyiwa badiliko, kupita tu kwenye bench, kuto kuingia ndani ile mechi dhidi ya Simba. Kuna wengine walitafsiri ni kiburi, utovu wa nidhamu. Zipo situation kwamba mazoezini kuna muda alikuwa kama baadhi ya siku kama kuna mechi anachagua vitu vya namna hiyo, walikuwa wanazungumza fununu za hivyo. Kuna baadhi ya wachezaji hawakupenda, kwa hiyo na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo wengine walisema tu aende, ikatokea ameenda Simba, lakini kabla ya kwenda alikuwa anavutana na ile timu, ni kama aliichoresha hivi management ya Yanga kwamba kama amjui mnachofanya kwenye mikataba. Kwa hiyo kundi hilo lilibaki na kinyongo chao kwamba Morrison hatumfurahii. Lakini kuna watu walikuwa wanasema miguuni kwake kuna kitu, alitufungia goli dhidi ya Simba, tunalikumbuka lile, alikuwa anapanda mpira tunakumbuka kile. Kwenda Simba kuna watu ambao waliumia, wakajua anaenda kuwaongezea makali. Of course aliongezea kiasi chake, lakini kurejea tena wapo ambao walimiss quality yake, watakuwa wamefurahia. Watu ambao watasema Simba wamepungukiwa na mwanajeshi bora watakuwa wamefurahia. Lakini ukikumbuka lile kundi ambalo lilikuwa linasema huyu mtu ana utovu wa nidhamu, huenda akawa halijafurahi tena. Hilo kundi litajiuliza kama Saidi ameondoka kwa sababu ya utovu wa nidhamu, vipi Morrison akirejea Yanga inakuwa scenario ya namna gani? Kwa sababu nimesikia stories za kikachero wakati Morrison, I mean Saidi Ntibazonkiza anahusishwa na Simba, inasemekana Mo Dewji alipewa hiyo taarifa akauliza kama Saidi alitoka Yanga kwa utovu wa nidhamu na anakuja Simba, kuna tofauti gani hivi na sasa Morrison amesimamishwa kwa utovu wa nidhamu? Kwa hiyo ikaonekana mwekezaji hakuweza kufinance movement ya fedha kwa hiyo mchezaji kujiunga na klabu ya Simba. So Morrison amerejea Yanga, najua kulikuwa kuna hisia tofauti. Lipo kundi ambalo linapenda, lipo kundi ambalo halitopenda.